Nafikiri kwangu haikustahili kuwa penalty kwa inavyoonekana mchezaji wa Orlando Pirates aliugusa kwanza mpira kabla ya kwenda kucheza mwili wa Bernard Morrison. Kwa na ukiangalia hata mwelekeo wa mpira kuna namna ambavyo kama mwelekeo haukwenda na jinsi ambavyo ile run ilikuwa inaenda kwa Bernard Morrison. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mchezaji wa Orlando Pirates alikuwa anaonekana kugusa ule mpira. Kwenda kwenye VAR kwa mwamuzi, nafikiri mimi sina tatizo na mwamuzi kwenda kwenye kile TV cha VAR. Baada ya ile tukio, baada ya wachezaji wa Orlando kuonekana kwamba wana complain juu ya ile penalty, mwamuzi alikuwa anawasikiliza wenzake ambao walikuwa kwenye chumba cha VAR. Kule pia unajua kuna watu ambao wenye sifa za waamuzi wanaokaa kule zaidi ya watatu. Kwa hiyo baada ya mwamuzi yeye kuhisi kwamba ile ni penalty, na labda alivyokuwa wale wenzake wana review ile tukio wakamthibitishia kuwa ni penalty, kwa hiyo yeye mwamuzi akaona hakuna ulazima wa kwenda kwenye kile TV na kureview tena ile tukio. Na kama tunavyofahamu saa nyingine inakuwa hakuna ulazima wa kupoteza muda mwingi wa mchezo wakati unaendelea. Na inawezekana labda hata mwamuzi angetoka pale angeenda kwenye kile TV akaangalia zaidi ya mara tatu, angeangalia engo zote, angeangalia slow motion, na bado angekuja na matukio, angekuja na uamuzi wake ule ule wa kuamini kwamba ilikuwa ni penalty.
Ndio.
Mara kadhaa tunaona scenarios kama hizo, mwamuzi anaenda hadi kwenye TV ile ya VAR anaangalia, alafu bado anakuja na uamuzi wake ambao yeye ameuamua. Na juzi hapa kati ilitokea kwenye mechi nafikiri ni ya Everton na Manchester City, Rodri alionekana kabisa kaugusa ule mpira, mwamuzi akaenda kwenye VAR akaangalia na bado akaja na uamuzi wake ni penalty. Lakini siku chache kadhaa kamati ile ya waamuzi pale EPL ikaja na tamko kwamba wamewaomba radhi Everton, ile haikustahili kuwa penalty. Kwa hiyo inawezekana hata mwamuzi wa jana labda angeenda angereview tukio zima na bado angekuja na uamuzi wake kwamba ilistahili kuwa penalty. Kwa hiyo mimi sina shaka na hiyo review ambayo aliwasiliana na wenzake ambao walikuwa kwenye chumba cha VAR, lakini kwangu mimi naona kama haikustahili kuwa penalty.
Anwar anachokilalamikia Mandla, kwanza mwamuzi alikuwa sahihi. Ukiwa una VAR kwenye matukio makubwa kama yale, maamuzi makubwa kama yale, unakuwa na chumba kikubwa cha kwenda kujirekebisha. Umeweka tuta, lakini unaamini utaenda kujiridhisha ama utasaidiwa kujiridhisha na kukubali kwamba kweli ilikuwa ni tuta ama sio tuta. Alikuwa sahihi pale, sababu aliiachia VAR kwenda kujiridhisha, sio?
Yeah. Yes.
Mandla anacholalamika ni yeye mwamuzi kutokwenda kuangalia katika TV yake pale uwanjani. Ili mwamuzi aende pale, lazima wenzake wale wawe na shaka, si ndio manake?
Yes.
Kwamba bwana, it's very tight, hebu njoo na wewe jiridhishe. Hilo alikufanyika nami.
Na ukiangalia kule ndani walikuwa wawili watatu ambao
Walikuwa watatu.
Lazima wawe watatu.
walikuwa watatu. Haya, wako watatu pase na wanabiji za FIFA na wote wameliona ile tukio kwa ukaribu zaidi, na wao wamelireview zaidi wakati refa wakati anasubiri kupata confirmation.
Ndio.
Labda ilikuwa ni jambo la kisaikolojia tu kwamba bwana, mimi nimeshaamua, lakini ili kuondoa utata niende tu pale nikaangalie, lakini maamuzi ni hayo. Lakini kama waamuzi wengine wote watatu walishakubaliana na hicho kitu, na hata ulikuwa ukiwa pale uwanjani unamuona kabisa kama ameshika hii nani ile intercom kwamba anawasiliana nao, jamani, kuna chochote cha ziada huko ambacho naweza nikaenda kureview tofauti na hiki ambacho nimeamua. Unaona yuko comfortable, hana hata hilo wazo la kwenda kule. Kwa hiyo waamuzi watatu ambao wako katika kwenye VAR room wamekubaliana na yule. Kwa hiyo yeye mwenyewe nahisi, sina uhakika, nahisi kaona hakuna sababu ya kwenda kuangalia, lakini labda ingekuwa kwenda kuwalizisha kwamba okay, nimeenda nimeangalia na nimeona ni tuta sawa, lakini hapo ndo ambapo pamezua hizi controversy zote. Lakini mwisho wa siku tuta liliwekwa likafungwa, yaani hata tuongee mpaka kesho kutwa matokeo yale hayawezi kubatilishwa, na hata kama wataangalia watareview, inawezekana waamuzi tu ikatoka statement na maamuzi mengine yakafanyika.
Kwanza wewe kwako umeonaje?
Kwangu mimi lile tukio sio penalty, kwa sababu nilivyokuwa uwanjani niliamini ni penalty na wala
Sio penati.
Kwa sababu kitendo kilitokea kwa haraka.
sikuwa na shaka. Lakini baada ya kuja kureview unaona kabisa ule mpira ameucheza na ukamgonga tena Morrison ukaenda nje. Lakini Ni tukio la haraka, na ndio maana watu wanalalamika kwa sababu kuna VAR.
Tukio la haraka mno lile. Watu wanalalamika kwa sababu VAR.
Na kuna tukio la haraka kama lile lilitokea dhidi ya Berkane, tukasema hapa kwamba mwamuzi alikuwa hana VAR na Berkane wakawa wamenyimwa tuta kama tunakumbuka.
Ndio. Yes.
Excuse ilikuwepo jana, excuse ilikuwa hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku maamuzi yamefanyika, ni goli halali limefungwa, Simba akapata ushindi.
Sawa.
Na
Hans Rafael, tumalize hapo katika utata. Wewe unalionaje?